Haiweka. Una kitu gani cha kuniambia?
Mm. Sidhani hamna cha kuzidi.
Hamna.
Ila ile dokta unaielezea sana ile dawa ya kwanza ile ya uji, hii mpya hii naona haipo kwenye hiyo.
Basi. Kila jambo lina wakati wake.
Eh.
Okay. Wakati ukifika,
Basi huwa tunafikiria labda
wakati ukifika tutazungumza.
utaelezea hiyo. Okay. Mm.
Tokea tupime mara ya kwanza mpaka leo ni muda gani tena ndo tunapima?
Ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Eh, ilikuwa mwezi wa 8 tarehe si tarehe 10, tarehe 28.
Tuchukue tarehe ipi sasa ambayo unaiona ni sawa? Maana mara tarehe 10, mara tarehe 28.
Tarehe 28 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Mm.
Kutoka mwezi wa 8 tarehe ngapi? 28.
Mm.
Hadi leo ni miezi mingapi?
Hii mwezi wa kama mwezi
Wa 11 tarehe 13 leo.
mm, mm,
Inakuwa miezi mingapi?
mm. Takupigia, subiri. Itakuwa 28, 28 mwezi wa 9, 28 mwezi wa 10, karibu kama miezi 2 sasa, lakini wakati huo bado, maanake mara ya mwisho nilibeba ile dawa ilikuwa kama
Piga kwanza hesabu, twende kwanza kwenye hesabu hii, ni miezi mingapi na siku ngapi? Hata kwa kuhesabu tu kwa vidole utajua ni miezi mingapi.
28 mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, miezi 2 na kama wiki 2.
Kama wiki 2.
Mm.
Kwa umepumzika miezi 2 na wiki 2, ndio hesabu ambazo wewe umeziona ziko sawa.
Mm.
Haya.
Sasa nisikilize na mimi,
Ndio.
nisikilize vizuri.
Mm,
Ulikuwa ukae mpaka mwezi wa miezi mitatu ndio uje nikupime, lakini naona pressure ikawa iko juu, ukaja kabla ya wakati.
mm, mm,
Nilikuwa na maana.
mm,
Ukitizama historia ya VVU
mm,
inachukua muda mrefu watu kuielewa, kwa maana kila siku virus wanazaliana, virus wanazaliana, virus hawafi, virus wanajivika gamba.
mm,
Kila mtu ana lugha yake. Tunaheshimu hizo lugha kwa sababu Mungu kila mtu kampa uwezo wake wa kufikiri.
mm,
Unavyofikiri wewe sivyo ninavyofikiri mimi. Sawa? Sasa kipindi cha miezi mitatu, hata kama umejificha, anaweza hata mmoja akajitokeza akaonekana kwenye damu.
mm, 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 mm,
Sasa ikifika miezi miwili mpaka watatu hakuna, mimi siwezi nikakupima tena.
mm, mm,
Sawa? Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo leo ndio mwisho wangu wa kupima.
mm. Unajua ilikuwaje?
Unaweza, nisikilize, mbona una haraka?
Mm, mm,
Nisikilize. Unaweza, ushauri wangu, nenda hospitali unaiona wewe kwako ni nzuri. Sawa?
mm, mm,
Nunua kipimo original, usinunue vipimo fake, ambacho ni cha HIV, sio cha malaria wala cha typhoid.
mm,
Nenda ukapime, lakini muombe akupe kipimo chake cha hospitali.
mm,
Mzungumze vizuri kwa lugha nzuri, msivutani na mmoja asiwe anajua mwingine ajui, yani muwe friends, mzungumze kiurafiki.
mm,
Aweke kipimo kile, aweke kipimo hicho, aweke damu yako kwenye vipimo vyote viwili. Majibu utaotoka nayo pale, naomba unipigie picha. Lakini kwangu mimi leo ndio siku ya mwisho kupima. Kwa hiyo sintokupima tena na sina itikadi kama wewe ni mgonjwa. Ukija kunisalimia karibu, ukuja na utakia kila laheri.
mm.
Kwa hiyo leo ndo namaliza mkataba wangu na wewe.
Wakati huo kipimo kinasemaje tarehe?
Si utakiona au utaruhusiwa kukiona?
Mhm, mm,
Lazima ukione, ukipiga picha tuweke kwenye kumbukumbu yako.
mm.
Haya.